Ni miaka miwili tangu operesheni ya kurejesha usalama eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kuanza na kufikia sasa hali ya amani inasemekana kurejea katika kaunti za Baringo, Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Laikipia.
Operesheni Maliza Uhalifu, mtazamaji, inayoongozwa na KDF ikishirikiana na idara ya polisi inajivunia kurejesha zaidi ya mifugo 10,000 ambayo iliibwa na kuzoa bunduki haramu zaidi ya 170.
Na mwanahabari wetu Bridget Ngana anaarifu kuhusu operesheni hiyo.
Operesheni hiyo.
Katika shule ya msingi ya Lomelo mpakani mwa kaunti za Baringo na Turkana, masomo yanaendelea, ishara ya hali tulivu iliyorejea eneo hili la bonde la Suguta lililotambulika kama eneo la uhasama na ghasia, hasa kwa jamii za wafugaji.
Mbeleni ilikuwa ni mbaya sana, sababu hata kufika kwa hiyo laga ilikuwa ni shida, hata kwenda kukata hiyo kuni msituni ilikuwa ni shida. Kwenda kutafuta hata kwa hii shule, kwenda hospitali ilikuwa ni shida sana, na uweze utapita kwa hiyo gate unalimwa.
Mwalimu mkuu wa shule hii akisema mwaka huu ameshuhudia ongezeko la wanafunzi waliojisajili shuleni.
Hapa nilikuwa na wanafunzi 120 mwaka jana. Kwa sababu wakati huo hatukuwa na amani, lakini wakati huu tuko na watoto zaidi ya 160. Shule imeanza kuadmit wale watoto kutoka jamii ya Pokot na bado tunawakaribisha.
Amani ni mzuri, kuongea ni mzuri, kuchanganya ni mzuri. Tuko na pamoja. Turkana na Pokot, Chemsi na Pokot, Chepleng na Pokot, Kikuyu na Pokot, kuchanganya. Shule ni mzuri.
Baadhi ya shule eneo hili zilisalia mahame kutokana na vita vya kijamii na wizi wa mifugo, ila sasa shule hizo zimekarabatiwa na maafisa wa KDF kama njia moja ya kutumia elimu kubadili mitazamo ya jamii zilizozozana juu ya mila na desturi potovu. Ila shule hizi zingali mbali na wengi wa wakazi hapa.
Utapata mtoto ambaye anaishi kilomita karibu 10 ama hata 8, anaweza toka huko asubuhi kusoma, jioni tena narudi. Hiyo tunapata changamoto. Ningeomba tu serikali yetu tukufu itujengee hii shule iwe shule moja kubwa.
We have been using more of a soft approach than using kinetics or using force. So we haven't been using force. We are working in a multi-agency setup where all stakeholders have been working towards focused in bringing peace in this area.
Of course, a lot of efforts going into education, and that is one thing we also need to keep investing in and working around, and we appreciate the efforts of all the stakeholders, including the KDF, in terms of supporting reopening of schools and refurbishing or rehabilitating those schools.
Ili kutangamana na jamii hizi bila uhasama, maafisa hawa wa usalama waliwasilisha vyakula, maji na hata huduma za afya kwa jamii za kaunti hizi zilizo chini ya kafyu ya kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi, jambo ambalo halikufanyika na operesheni za awali.
Hata kama sasa kama serikali atakuja kutuchimbia maji bila amani, hakuna sio kitu mzuri. Lakini bila vile amani iko sasa, hatuna shida.
Tulikuwa na shida kubwa kabla hawa wandugu kufika, lakini wakati walipofika wakatuleta pamoja, tukakuwa na vikao mbalimbali, tukatembea pamoja, tukaongelesha watu. Ndiposa hata saa hii tunapoketi hivi, ile mambo ya wazama, ile mambo ya mauchungu, ile mambo ya kuwa bitterness na jirani yako nini imeenda chini.
Like the previous problems we have been having, people were kidnapped, they were killed, innocent, even students, even the government officers, just because they are from Tiaty. So right now it is targeted. And this is what we have agreed to support the government on that initiative. And we have told our people, you have to be elaborate and say, who are these criminals? The government goes for those ones, and no, there is no way you can hide anybody.
Kulingana na Wizara ya Usalama wa Ndani, kufikia Disemba mwaka uliopita, visa vya wizi wa mifugo vilipungua kwa zaidi ya asilimia 60, huku watu 250 wakiwemo wanasiasa wakitiwa mbaroni na kufikishwa mahakamani kutokana na wizi wa mifugo na vita vya kijamii.
Nobody is supposed to roam around with illegal arms. For that, we have been done successfully recovery of arms and munitions. Also, in addition to that, in terms of recovery of stolen livestock, we have emphasized on 100% recovery of any stolen livestock.
Of which we have done successfully. Once it's stolen from anywhere, we work in a multi-agency setup.
Sasa mabaraza ya kusimamia malisho ya mifugo yanayohusisha jamii zilizozozana yamebuniwa kama njia moja ya kupunguza uhasama unaotokana na uhaba wa lishe na maji.
We have these challenges, we'll still somehow have struggle over natural resources, which is one of the key things that fuels the conflict here.
Wakazi pia wakitaka miundo misingi kama barabara kuimarishwa eneo hilo.
Especially the highway from Nginyang to Lokichar. This is a very good highway that connects Turkana and Baringo County, and it is very easy for you to reach other cities. So we need that road to be addressed, and that is where issues of Suguta will end.
Plan, as far as I know, is to really address the issues around underdevelopment or lack of development, including education, infrastructure, among others.
Kwa sasa hali ya utulivu inaendelea kushuhudiwa maeneo ya bonde la Suguta na wakazi wanatumai amani hii itadumu. Bridget Ngana, NTV.